Our small-scale traders operating at the Uhuru Open Air Market along Jogoo Road in Nairobi are counting heavy losses after their stalls were demolished overnight. Bulldozers moved into the market last night, flattening dozens of structures just days after the Nairobi City County government issued an eviction notice to traders. The distraught traders today were seen combing through the rubble in a desperate attempt to salvage whatever remained of their goods and belongings. Most of the stalls within the market were completely destroyed. The demolition comes barely 2 days after hundreds of traders staged protests and barricaded Jogoo Road, opposing a 72-hour eviction notice.
Ilikuwa Sunday, walikuja jana Sunday usiku wakabomoa, na walikuja na vijana wengi sana, wako na marungu na polisi wengi. Hatukuwa tunakaribia, tulikuwa tunasimamia huko, au ungeweza kukaribia hapa kuokoa kitu yako. Sasa walikuja wakabomoa yote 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 yote. Mara ya kwanza tulikuwa tumeambiwa inabomolewa nusu, so sisi wa pande hii hatukuwa tunaafektiwa. Walikuwa wamesema ile pande ndio si yetu, ni ya wenyewe. Wakasema sisi si lazima tutoe kila kitu, lakini walikuja wakafagia yote, wakafagia yote zikiwa na vitu zetu ndani. Wako wanaitikia kuja uokoe kitu, na sasa wametuacha hivyo.
Miaka 10 karibu hata 20 hapa ndio najua, sijui pahali pengine, ndio tunalea watoto wetu, wengine wako mbali.